Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu. Zoezi la kuhesabu kura kwenye jumba la Forodha House linaendelea huku kituo kimoja kikikosekana kwa vile vituo vilivyoagizwa 15 na mahakama ya juu zoezi hilo kuweza kurudiwa. Wakati wa shughuli hiyo iliyofanyika tarehe 31 Agosti Jumatano, maafisa wanaosimamia zoezi hilo waligundua form 34A katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Majengo Mombasa ilikuwa tupu. Msimamizi wa zoezi hilo alisema idadi ya kura zilizopigwa kwa kila muwaniaji hazikuwa zimeandikwa kwenye fomu hiyo pamoja na kura zilizoharibika. Baada ya kuhesabu kura tena, ilibainika kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alipata kura 139 huku mpinzani wake ambaye ni William Samoei Ruto akipata kura 83. Vilevile ndani ya sanduku la kupigia kura kulipatikana na kura moja ya mwakilishi wadi, yani MCA. Hata hivyo, imebainika kwamba matokeo hayo ni sambamba na yale ambayo yalikuwa yamepakiwa kwenye mtandao rasmi wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Kama ilivyoripotiwa hapo awali, mahakama ya juu ilitoa agizo la kwamba IEBC kuweza kuwasilisha masanduku ya kura ili yakaguliwe tena. Hii inatokana, mpenzi mtazamaji, na kesi iliyowekwa na muungano wa Azimio la Umoja wakitaka maeneo 15 hayo yaweze kukaguliwa upya. Vituo hivyo vilivyokuwa vinafanyiwa ukaguzi upya ni pamoja na Nandi Hills, Sindeneti Primary School inayopatikana Nandi County, Kapsuser Primary inayopatikana Kericho, Chepkuting Primary inayopatikana Kericho, Jomvu inayopatikana Mombasa, Mikindini inayopatikana Mombasa, Ministry of Water inayopatikana Mombasa, Mvita Primary inayopatikana Mombasa, Tinderet Primary inayopatikana Nandi, Konmo Nyandarua inayopatikana Nyandarua County, Jarok Nyandarua, Gathanji inayopatikana Nyandarua County, Kieo Primary School inayopatikana Nyandarua. Hata hivyo, kwa hivyo vituo vyote kimoja kiliweza kukosekana ambacho kinatoka eneo bunge la Lurambi ambacho inakisiwa kwamba hakikuwa kimewasilishwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka ambacho kinazidi kutegewa ili zoezi hilo kuweza kukamilika hii leo siku ya Alhamisi. Zidi kupiga subscription Sam TV, tutazidi kufuatia tukio hilo mpenzi mtazamaji, ili tuweze kukupea taarifa. Langu jina naitwa Edwin Nyanche, usiweze kucheza mbali. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.